Radio Safari FM. Mheshimiwa, umeanza na kushauri vyombo kuripoti habari kwa kufuata weledi wao na baadhi ya vyombo kwa namna walivyoripoti kwa ya kuza, lakini kuna hili swala la kushinda hata kwa goli la mkono, labda ni vyombo limekuzwa na vyombo vya habari tu ama la, na kama sivyo, labda ulikuwa na maana gani?
Unajua, nilikataa kulijibu pale kwa sababu ni jambo ambalo tumeshalitolea ufafanuzi sana, na sio tu ufafanuzi wa maneno, tumewahi kuweka mpaka video ya maneno ya ule mkutano nilipokuwa nikiyasema, lakini limeamua kukuzwa na mimi na enjoy kwa sababu naona kama vile ni jambo ambalo watu wanapenda kuwa msamiati mpya katika siasa za nchi yetu kuelekea uchaguzi, na limenisaidia sana wakati mwingine pia kushinda uchaguzi kwenye kura za maoni, kwa sababu mnalizungumza mno kiasi kwamba watu wanamtafuta aliyelisema, lakini ukweli wale waliokuwepo kwenye ule mkutano, na ukienda kwenye mtandao ukagugo juu ya swala hili utaikuta video ya Nape akizungumzia jambo hili, na nilisema vizuri sana kwenye ule mkutano na walioko kuwa kwenye mkutano walinielewa. Lakini jambo moja, ukitaka kuona sasa namna watu wanapenda kutwist mambo, tulikuwa na vyombo karibia 10 na kitu kwenye ule msafara. Hii story iliripoti gazeti moja tu, magazeti yote hayakuona, blog zote hazikuona, TV zote hazikuona, radio zote hazikuona. Iliona radio hii na kiliona chombo hichi kimoja. Ndio maana nasema ni vizuri, na ndio maana nimechukua muda mrefu kujibu maswali yote yatakayopatikana hapa. Ni vizuri kuandika jambo kwa kulielewa, kwa sababu ukishaliandika likishaenda, kwa utaratibu wetu hapa kuja kukanusha ni jambo jingine kabisa. Leo ni rahisi watu kusema na yule, lakini kwa kalamu moja ya uongo, and it is bad. Nasema na mimi sikuja hapa kushtumu, ni kwa sababu mmeniuliza ndio maana nimetakiwa nijibu, na sikuwa nataka nijitetee kwa sababu TAKUKURU walishasema. Leo ukienda kwenye mtandao ukagugo utapata yale maneno, video ya yule kamanda wa TAKUKURU wa mkoa, lakini walioandika uongo hawako tayari tena kujikosoa wenyewe. Sasa tunapokosea tuwe tayari pia kujikosoa, na hii itasaidia kuendelea kuaminika zaidi na kujenga heshima yetu. Kwa hiyo niseme hili la bao la mkono, watu walikwenda wakalikuza, wakalifanya kama vile ni jambo ambalo Nape ni kama vile wanachotaka kuonyesha ni kama vile CCM itaiba kura. Na kwenye ile hotuba yangu nilisema hatuna sababu ya kuiba kura kwa sababu watu ni wengi mno wanaotuunga mkono, na nyie ni mashahidi. Ziara za Kinana zimeudidimiza upinzani katika nchi hii. Tumemalizana nao, tumeenda huko vijijini ndani huko ambako wakati mwingine hata chombo cha habari hakifiki, ndani kabisa porini kule tumewakuta watu wote wanaimba CCM. Ziko kura nyingi sana, hatuna sababu ya kuiba. Lakini nasema hata dhana ya kuiba, unajua leo katika Afrika hasa, ukishinda uchaguzi ulikuwa huru na haki, ukishindwa uchaguzi, uchaguzi haukuwa huru na haki. Umejengeka utamaduni wa namna hiyo ambao ni wa ovyo sana. Uchaguzi unakuwa huru na haki unaposhinda wewe, unaposhindwa hauwi huru na haki. Hivi kama CCM wana uwezo wa kuiba kura, mnadhani hatuitaki Pemba? Mbona wanatupiga kafu kila siku Pemba? Kwa nini hatuibi Pemba? Nimetoa mifano ya Moshi safari, lakini tutachukua Moshi, Karatu. Lakini nimetoa mifano ya Moshi, ya Karatu, ya maeneo mengi tu ambayo kwa muda mrefu upinzani umekaa. Sio kwamba hatuyataki, tunayataka, lakini mnashindana, mnashindwa. Sasa ingekuwa ni swala tu la kuamka na kuiba kura. Kwa hiyo nasema hata hili la goli la mkono limekuzwa, lakini kwa kuwa watu bado wanapenda kutumia huo msamiati, na juzi nimeona wanatumia msamiati huo, wanasema Nape ameshikwa akitaka kupitisha goli la mkono. Sawa sawa tu, tuendelee nalo. Unaweza ukawa ni msamiati mzuri ukanisaidia kushinda uchaguzi. Lakini nasema ombi langu mimi kwa watu wa habari, turipoti jambo bila ushabiki, tupate muda wa kubalance story. Nataka niwahakikishieni usumbufu unaojitokeza kwa kumwandika mtu ni mbaya sana. Wakati fulani waliwahi kuandika story Nape amepewa sumu, gazeti moja tu liliandika story, lakini usumbufu unaopata ni mkubwa sana kiasi kwamba I wish anayeandika naye siku moja akutane na usumbufu wa namna ile. Wewe fikiria unakaa mwezi mzima unaulizwa jambo hilo hilo na ni la uongo. Halafu bado kwa tabia sasa mkiitwa kupewa usahihi wa jambo bado watu hawataandika, wanapuuza, hawatabeba kwa ukubwa ule ule. Watu wamezoea mpaka tutishiane kupelekana mahakamani. But why? Kwa nini usiwe mstaarabu ukasema hapa nimekosea? Maswali kama yameisha, la mwisho.